Huyu jamaa alikuwa anajua uko bisexual.
Yeah, alikuwa anajua. He knows.
Nilikwambia.
Anirudishie mahari.
Hebu ona huyu mwanaume ati nirudishe mahari gani wewe?
In full. Nini?
Ah, wewe usimpige.
Nirudishe mahari,
Wewe
Ah, oh, wacha, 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 wacha.
nirudishe mahari gani wewe? Huyu mwanaume hebu muone.
Ah, bro, wacha usipige.
Angalia huyu.
nini?
Ah, bro, wacha.
Ni nini unakuja we?
Ah, Sasa unaenda wapi?
Ah ah. Mi niko hapa, mi niko peke yangu.
Unakuja enda hii pande ya mtu wako, enda hii pande ya mtu wako
Naweza amua kuside na mi peke yangu.
Ah, usimpige.
wewe. Ah ah, enda hii pande ya mtu wake. Ni nini unakuja hii pande? Kaa huko.
Unaweza tafuta dem mwingine, kwani mara ya kwanza tumefanya? Si mara ya kwanza.
So huyu ndiye anakutafutianga.
Eh, hiyo ndo ananitafutianga dem. Si mara ya kwanza.
Wanajuana, wako biashara.
Si mara ya kwanza. Huyu anaweza enda mahali anataka kuenda.
Sasa kama hii yetu lazima tutaenda kando na tutasolve.
Sasa tuko down.
After airport tuliamua kusaidiana.
Exactly.
Na huyu.
Yeah.
Eh, na bado tutaendelea.
Ni ngono tu anaweza saidiana.
Tutaendelea.
Sasa utalili na ako bisexual utakuwa unamtafutia mademu wengine wanakuwa bibi wa pili.
Tunaleta the more the merrier.
The more.
Hello hello guys, maswala kama Msafiree Show guys, kama kawa kama kawaida, mnajua kenye tunafanya, mnajua kenye tunafanya. Kwa sababu unajua mimi nimetafuta Wendy manze, nimemleta kwa hapa hivi. Kuna mambo pia unajua Wendy ndiye alikuwa amenitafuta, so sijui mambo venye imeenda tena, sijui watu hawaelewani, sijui ile siku kutoka airport mlienda mkakaa na jamaa ulisema unaitwa?
Na bwana yake tu.
Na bwana yake Tony, si? Yeah, so sijui mambo venye ilienda.
Husband my foot.
Yeah, he's our husband.
Your husband and who?
Mine and yours. Why are you
Hebu nyamaza we
Shida yako ni gani?
denying him?
kwanza. You have a lot to hear.
He's our husband.
You have a lot to hear.
Pia wewe umeolewa. Pia umeolewa.
I'm here to hear everything.
Pia uko kwa hii ndoa.
Ndoa gani?
Ewe, uko kwa hii ndoa.
Uko kwa hii ndoa.
Niko na pete sahi.
Hatuna si wote.
Kiburi umeenda na pia wewe pete yako
Lakini hii yake moja imetusimamia sisi. Hii yake moja.
Pete gani?
Hii yake imetusimamia mimi na wewe.
Imekusimamia wewe, haijanisimamia mimi.
You just relax and enjoy our marriage.
Kwani ushaona nani anavaa pete side zote?
Hmm?
Sika umeelewa moja imetosha.
So pete yako iko wapi wewe?
Yangu si nilitupa ile siku airport. I didn't pick it up because alinigeuka wakati tulifika airport.
Kwani mimi ndo nilikuwa nimemuoa?
Kwani mlifanya harusi na huyu?
Nilikuwa nimekuoa wewe ndio useme ati nini?
Hapana. Lakini si tulishinda tumeishi na wewe hizo miaka zako, hizo miaka zenye alikuwa US. Si
Uko
Eh.
tulikuwa tumeishi na wewe?
So uko aje kwanza?
Niko poa. Yeah, siwezi complain. So far so good. Yeah.
Wow.
Jana ulikuwa unatumia picha ya nini?
Ndio uone you are missing out on our marriage.
Me I'm missing out.
Na wewe pia lazima uanike kila kitu. Shida yako inakwanga gani?
Uko na guts za kunitumia mkiwa na huyu kwa kitanda. Nini sijui?
You are missing out on our marriage.
Umde
You know? Yeah.
Our marriage with who? Huyu mwanamke ndio ujue ni kigeugeu.
You, me and Tony.
Tukiwa kwa airport alikuwa anatakaje tuache huyu mwanaume. Sasa hizi imekuwa you are missing a lot, that's why I sent you photos.
But he apologized. You didn't wait for him.
Na wewe kwani
To you, not to me.
You didn't wait for him to talk.
pia wewe kwani huwezi taka?
Not to me.
No, you didn't wait for him to talk.
Huwezi taka conjugal kutoka kwa
Me, I'm not part of
Why
bwana
you guys.
couldn't you
wako, shida yako ni
I'm
wait for him to talk?
gani?
not part of you.
Kwani huwezi taka?
Why?
Si mimi ni bwanako.
We kwanza hebu We
Si mimi ni bwanako.
Yes.
Wendy, you are here to know what has been happening. Do you know nimejua mwanaume for how long?
I want to know. No, I'm the one who introduced you to her.
Ona.
Wewe tulia pia wewe tusikie.
Ni nini huwezi niambia kitu ya kufanya?
Mwache.
Hutaniambia kitu ya kufanya.
Relax. Nataka kujua ukweli.
Si, I'm the man hapa, sawa? I'm the man hapa.
Nataka kujua ukweli.
You are the man what?
I'm the man hapa.
You're the man what?
Eh, mimi ndio mwanaume, hakuna kitu unaniambia.
Relax. Wewe pia wewe tulia. Ni nini?
Sawa, wacha nikuulize Wendy basi.
Nini nakusumbua?
Huyu jamaa alikuwa anajua uko bisexual.
Yeah. Yeah, alikuwa anajua. He knows.
Si nilikwambia?
And when we went for the date, when we met Linda, I told him I like Linda, you know?
I told you they knew each other.
So Wendy alikutafutia Linda.
Yeah, yeah.
Wendy alikuwa anataka udate Linda.
Alikuwa anataka ni date Linda.
Kumbe mlikuwa mnakuja mnikule mnimalize.
Kai.
Mm? Do you know how long I've known this man?
Wewe kwani
You're calling your man.
No, I'm the one who introduced you to
We
You
him.
nini?
introduced. Na uko na unafurahia ukisema hivyo na hujui kenye kiko mbele yako.
Yes. Yeah, I'm the one who introduced.
Ndio,
How long have you known him?
I've known this man from my high school times.
You relax. High school.
Ni nini hutaniambia kitu ya kufanya?
Yeah.
High school.
Yes.
Hiyo ilikuwa kitambo,
Why didn't you tell
Kitambo nini?
usiamini.
me?
Yeah, kitambo meaning we've known each other for long.
Usiamini ilikuwa kitambo sana hata before.
Is she saying the truth? Anasema ukweli.
I'm the one who looked for his work.
Na kwani
Nikamwambia ende US, nikampangia all the passports,
What? Mm-hmm. Uh-huh.
na kazi nani alikuwa anafanya?
the house you are staying in. Do you know whose money is that?
Na kazi nani alikuwa anafanya?
He built it. It's my house.
It's your house.
Yeah, I have the
Kazi nani
Wewe si ulipata imejengwa.
papers. Yeah, but I have the papers.
Na si iko kwa jina yake?
I have the papers.
Iko kwa jina yake.
Unasikia tu mwanaume anaongea.
Inasoma tu vizuri. The
Tukimaliza hapa kwanza,
Hata saa hii tukienda court, nyumba iko kwa jina ya nani?
papers kwa nini? Kwa ya nyumba iko kwa jina yangu.
Iko kwa jina yake.
my parents walitengeneza hiyo nyumba wakampea kama zawadi.
Yeah.
Waliona kijana ako inaitwaje, amechangamka tu.
Wait, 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 wait.
Ati wampe nyumba juu anakuja kwa msichana wao, and then the man all of a sudden the houses are on your name.
No, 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 no. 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 There's something I'm not getting.
Na ni yeye mwenyewe ndo alijitoa.
No, there's something I'm not getting here.
Wacha aongee bro, wacha huyo aongee.
So your parents walijenga my house.
Your house, not yours. Walijenga nyumba.
For you.
Stop mentioning ni ya nani.
So you guys were married before?
We are not married. We were having a
No.
Ni yeye ndo aliamua kujitoa.
very serious relationship with this man.
Mimi nilikufukuza.
So you knew each other.
Nilikufukuza.
Yeah.
Nilikufukuza.
Now he's a fool here. You are.
You knew each other.
Acha nikwambie, umdem alisimama na akatoka kwa ndoa mwenyewe.
You and Tony knew each other. Why didn't you tell me you knew Linda?
Nikasimama wapi?
Ni venye nilikwambia na nimempenda.
Wewe si uko na nyumba already. Wewe si uko na nyumba.
Ulikuwa unataka kulala nje?
Si nyumba, siongelelei nyumba, unajisikia wewe. Na kuuliza swali, simple question. Why didn't you tell me you know Linda?
Uliza.
Love in paradise.
Why didn't you tell me? Eh? When I told you I wanted a girl.
Na mjue mnanirudishia.
Si ulikuwa unataka dem? Si ulikuwa unataka dem?
No. I wanted a new
You
Wewe.
girl.
wanted a lady and I gave you a lady, a new girl.
I wanted a new girl.
Kwani huyu ni mzee?
Usi wewe umempitia. Mimi sikuwa nataka mtu umepitia.
Ah. Oh my God.
Wewe umempitia.
Ka unajua sijui unafikiriaje?
Nilikuwa nataka mpya.
Unaona nikaa hii 2025 unaweza batikia
Oh, ulikuwa unataka fresha.
Eh, fresher. Sasa huyu si fresher.
Mimi si fresha na pesa zangu ndio mmekuwa mkikula.
fresha mwenye amekuja.
Muulize pesa amekuwa akitoa wapi? Kazi
Pesa amekuwa akituma na nakupea pesa ama sikuwa nakupea pesa?
Pesa, pesa ulikuwa unapata.
hizo pesa amekuwa akitumwa na nani kabla aingie hiyo kazi vizuri officially?
Wewe ndio ulikuwa unamlisha.
Yes.
Sasa juu uliosha mwanaume unataka aje?
Pesa yenye pia unatumia ni yangu. I have been catering for both of you.
So unataka aje?
Unataka turuke ruke hivi juu ulituma pesa.
Sasa wacha iko hivi, huyu
There's no issue.
Na
dem walikuwa wanadate na huyu jamaa akiwa high school. Sawa?
Yeah, ndio nimeona.
So huyu dem akaenda US. Ushaelewa? So akiwa US bado walikuwa wanadate na huyu jamaa. Sawa? So wazazi wa huyu demu wakaona huyu jamaa kwa vitu wanaweza kuja kuoana, wakamjengea nyumba.
Hiyo nyumba tunachukua. Hiyo nyumba yenye unasema iko na jina yako.
Nyumba gani? It's on my name. Iko na jina yangu.
good luck.
Yes.
Good luck.
Yeah, iko na jina yangu. Hadi tukienda kwa koti saa hii.
It's okay.
Saa hii iko kwa jina yake.
Iko kwa jina yangu. Hadi hiyo nyumba yako yenye alikujengea.
It is in her name. Actually, after this,
Hata hiyo nyumba umejengea iko kwa jina yake.
Hadi hiyo nyumba yenye ulijengewa iko kwa jina yangu.
Hauna claim.
Hadi hizo magari mbili ziko kwa jina yangu.
You have no evidence.
So hadi hiyo biashara yenye alikuwekea juzi ya nguo
na
Iko kwa jina yake.
iko kwa jina yangu.
unajua niko na biashara ngapi?
Sitaki kujua.
Apart from that, you are saying iko na jina yako.
Hiyo si ni yako. Si ni biashara yako.
Haya, unaona biashara zako na jina yako.
Ni biashara zako. Enda unini huko.
These people are on business.
Biashara yako na jina yako.
Tulia tu.
Hawa watu wawili, they are on business.
No.
Yeah.
Yeah.
Because they are proudly iko kwa jina ya nani, iko kwa jina ya nani. Mwanaume hata huyo mwanaume ni kunyang'anywa ananyang'anywa na aoni. Because tell me why you will put everything under a lady's name.
In no
Haya.
Did you even do a real wedding, you people?
time nitakuwa narudi US. In no time nitakuwa narudi US na bado nitajenga.
Yes, we did a wedding. Si nilikuonyesha mapicha.
In no time,
Whatever I did, I
Didn't I?
I'll make sure you are fired.
can do it again.
I'll make sure you are fired from that work.
Jaribu uone. Jaribu uone.
Nijaribu nini? Si mimi ndio nilikupea hiyo kazi.
Nijaribu uone.
Wewe.
Nijaribu uone. Mimi
We,
Ah bro, wacha wacha.
nijaribu uone.
unajua utasota? Unajua utasota?
We.
I
We.
Unadhani ndashindwa
will.
Wacha huyo aongee.
kukula?
Aha.
No, no, no.
Ndashindwa kukula, ndashindwa kulala na
Wacha Wendy aongee.
Gari we, bibi anakupea nini?
niko na bibi bado ananipea. Shibe.
Sasa bro, sasa Wendy, huyu alikukubalia udate dem na umdate yeye.
Eh, alikubali. Alikuwa anajua kila kitu huyu.
So Wendy alikutafutia huyu akakwambia huyu sasa unaweza date.
Yeah.
Watu wako kwa biashara.
So ilikuwa setup eti hapo kwa restaurant.
So it was a setup. Sasa ndio nimejua it was a setup. I didn't know they knew each other.
Acha
Yeah.
Unaona? So hiyo siku tukiwa kwa hoteli nikimwona, I thought she was a total stranger.
nikwambie the best thing. The best thing ni
Unaona?
Wow.
Unaona?
una scout familiar territories.
So unaona nini? Wao walikuwa wananipima.
Unaelewa?
Hao wawili.
Mtu mmejuana before.
Unaona? Sasa mimi kama wananichezea mchezo, hiyo mchezo sitaendelea tu. Sasa mimi nitafanya nini?
Na but sasa wewe uko na kila kitu ya huyu, passport nini kila kitu yake.
Anirudishie kila kitu. Hata hizo tunasema ziko majina zake, we are going to change.
Passport. What?
There is law.
What?
There is law.
Which law? Do you have all the evidence to prove that you built that house?
Haya, ngoja tu.
Hauna.
Kama una
I think actually
Hauna.
evidence and the papers read my name.
Unajua anaongea.
tutaleta wazazi wangu kwa hii story.
Eh.
First of all, we have to get that house.
Hakuna kenye wazazi wako watafanya.
Anasema iko na jina yake hiyo. Hiyo ilijengewa huyu
Imagine hakuna kenye wanaweza fanya.
Itakuwa zero work.
mwanaume, ndio tuna hiyo nyumba ilijengewa huyu mwanaume ndio tunaichukua ya
Atakuja hapa na hakuna kitu atafanya.
Hakuna kenye wanaweza fanya.
kwanza. As we take everything slowly by slowly.
Wazazi wako hakuna kenye wanaweza fanya.
Tulia.
Na unirudishie certificate zangu zote.
Certificate za nini?
Mbona ulichukua vitu zake?
Alinipea. Mimi sikuchukua by force.
Nilimpea aje? Kama nilimpea mbona asirudishe? Si ungekuja nazo hapa hata leo. Useme ndio hizi nimekuletea.
Uliitisha. Uliitisha nikakosa kukuja nazo.
We, unakumbuka kwa airport akisema hawezi rudisha?
Have you Yeah,
So wewe unataka aje?
Wewe
mimi kenye nataka, it's either she be with akuwe na mimi ama apoteze kila kitu. That is the point. Yeah.
Na ukisi uko na huyu?
Huyu sasa, huyu kama analishwa mimi naenda na yeye wapi?
Ah, wewe saa unta
Kwa hivyo unataka mimi ndio nikulishe?
Huyu sasa naenda na yeye wapi?
Nishawalisha ya kutosha.
zi.
Nishawalisha.
Mimi huyu hakuna mahali naweza enda.
Au unataka kuwadate wote?
Ah, hakuna mahali unaweza enda kwani jana after airport tulikuwa wapi?
Huyu wewe sasa ndio unalishwa. Wewe hata hukuniambia hata unalishwa.
After airport tulikuwa wapi na wewe?
Ai, hiyo ilikuwa only one time.
Kwanza unajua huyu mdem ndo alikuwa ananibeg tuende na yeye after airport.
I begged you.
Oh, wow.
I begged you.
Si ndio alikuwa ananibeg, alikuwa please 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 tuende na wewe.
Mimi nilikubeg. Mimi nilikubeg.
Eh, ni wewe ulikuwa unanibeg tuende na wewe.
Wewe si ndio ulinipigia simu?
Ah.
Ama si wewe ulinipigia simu?
Jamaa alisema ati alikuita juu alikuwa anajua na dry spell nini?
Hiyo simu ilijifinya. Simu unacheki ile
Alinipigia simu akaniambia amekuwa majuu sana na ako njaa na ako na mabibi wawili na huyu hakukuwa anashika simu, na mimi kama as a good wife, what do I do?
si nini?
I just went. Ni juu obvious all relationships zinakuanga na nini?
Always horny.
Zinakuanga na manini, mashida na ma issues.
She's always horny, ndo maana. Not to men, not to ladies.
So I knew it was just a problem in a relationship and we solved it. Sasa saa hii, hey, napata kumbe Ni mama huyu analishwa.
Si sasa Sasa yani mdem tulikuwa tu tunaongea naye vizuri.
Analishwa na mwanamke.
Tunaongea na msichana
Sasa wewe
Na hata wewe unakulisha.
vizuri, anataka kuja kwangu, alafu tunafanya mambo yetu and then sasa unataka kugeuza ati mimi ndo nilikuwa na kutext.
Eh?
Udem sasa ana reverse story.
Wewe sasa wewe wao.
Ana reverse story. Ana reverse story.
Sasa mimi ndio muongo. Mimi ndio muongo hapa.
Aya bro, mbona wewe ulioa huyu na ulikuwa unajua ni bisexual?
Eh? Hey.
Ah, kwani ni mbaya?
So labda hata yeye ni gay, tutajuaje?
Si
Kama alipata na bisexual na akamchukua, labda yeye ni gay.
Mpaka unamtafutia dem.
Unaweza kuwa kuna mwanaume huko nje na hatujui.
We, haiwezi.
Unaweza kuwa yeye ni gay.
Unajua huyu msee sasa anaongeza kama alikuwa
Lakini wewe unaongea
Ah, we.
bisexual, si bado ni dem?
hivyo unajifanya innocent.
Si bado ni dem?
Na tulikuwa tunafanya vitu na huyu msichana.
Dem.
Alikuwa anasema unakuwa unamforce.
Because you forced me to do.
Na mforce nini? Si ulikuwa unafanya?
Unafosiwa nini by the way?
Kwani wewe ni mtu, wewe si ni mtu mkubwa,
Unajua
Aliforce taking all my documents na ningeanza kuongea vitu
unafosiwa nini?
si ungechukua.
nyingi, ningeanza kusema ati niko na mabiashara, si hata hizo angezichukua.
Si ungechukua.
Yeah, so I had to cope up with it.
Pia wewe unaona huyu ni mtu anakubuli.
Yaani wewe na hiyo miaka yako yote.
And that's why I called him to come here to Kenya. Actually making matters worse, nilimlipia flight akiniambia hawajalipwa mshahara.
Wewe na hiyo miaka yako yote.
Ya kukuja juzi, hii ya juzi tumemwendea.
Kutoka US.
Katikati ya mwezi.
Mimi ndio nilituma. Hata huyu ajui.
Katikati ya mwezi, katikati ya mwezi unashtua mtu na expenses haziko in
Ye kazi yake ni husband akuje.
Wewe ndiye alikulipia flight kutoka US.
the middle of the month. Alilipa lakini sasa in the middle of the month.
Na nimemlipia first class, hata si low, si
Eh?
Sasa wewe nikuulize swali.
Shauri yako, wewe bora nilipanda ndege. Wewe mara ya mwisho ni ulipanda ndege ni lini?
Wewe Linda, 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 I want to ask you a question.
Mara ya mwisho ulipanda ndege ni lini?
I want to ask you a question, Linda. Kama unasema uko na hizo pesa zote, why endure all this? See, you could have just walked away.
I can't walk away.
Why?
Those are things I've sweat for.
Why?
My parents have sweat for. Kujengea mwanaume nyumba anakuja kubadilisha majina. I didn't know until wewe ndio uliniambianga hapo ati oh, the house is under my names, you know I'm the first wife. Nilikuwa nakuangalia hivi nasema wewe ongea tu. Siku moja zitalipuka na wewe ndio ulifanya zikalipuka ukileta huyu mwanaume. Pole, ukileta huyu.
Sasa iko hivi Wendy. Huyu alisema mlikuwa na maissue. Sasa yeye ndiye alitext huyu Tony akamwambia kuja mkuje kusolve.
Na nikalipa fare.
So na akalipa fare.
Ongeza na nikalipa fare.
So kukuja kusolve ndio hiyo mambo ime happen. Ushaelewa?
Nimeelewa.
Sasa huyu anataka document zake mpe kwanza.
Documents. Kama ni ID naweza mpea na hizo passport naweza mpea.
Na passport.
Hizo.
But
Na title
Lakini manyu hizi title deed gani?
Hiyo na upati.
Zote ni jina yangu, hizo ni zangu.
Hiyo na upati. Hiyo shauri yako.
Hiyo nyumba,
Hizo hiyo nayo huwezi pata.
tutamleta hapa, tutatafuta wazazi wangu tuwalete, and
Hiyo huwezi pata.
hiyo nyumba yenye naishi.
actually juu watajam sana, they are going to take all things back.
Endo walete. Endo walete. Unadhani tunaogopa? Unadhani wanatutishia?
Unaona?
Unaona vile anaongea?
Endo walete.
Acha uone mzazi akitokea venye atakuwa amenyenyekea kama ule kijana mwenye alikuwa anajengewa nyumba before.
Endo walete.
Yeah, I'll return the passport and the ID from I'll do that. But the title deed, the two houses
Hebu patia ache siasa zake.
The business.
and business, I'm keeping all that. Even the two cars, I'm keeping all that. Juu zote zinasoma jina yangu.
So wewe unaenda na huyu. So wewe unaenda na huyu.
Ai, zote zinasoma jina yangu. Mimi hata sitaki kujua huyu venye ataenda.
Huyu
Zote
Wewe pia unataka
mwanaume mwana venye anachezewa na aoni.
zinasoma jina yangu.
unataka
Huyu mwanaume
So utatafuta demu mwingine.
kuniruka saa hii.
anachezewa na aoni.
Eh?
Wewe Msafiri, unaona vile watu wanataka kuniruka kwa ndoa yangu.
Sasa huyu amenikataa. Huyu amenikataa. Huyu amenikataa na kila saa nimeshinda nikimwambia nampenda, nampenda, ananikataa.
Na kwani lazima ugonge kila mahali?
Eh?
Huwezi amua line moja.
Line gani?
Lazima uamue kucheza hivi,
Sasa wewe ndio line.
Hata wewe ni wa line.
unacheza hivi. Double chance na
Wewe ni line.
Eh?
Wewe ndio line sasa hapa line moja unasema wewe ni line.
double chance na bado unauma nje bana, hujui kuweka bet.
Kwenda huko. Wewe kama umewekwa na huyu, wewe ndio unaongelea about bet.
Hata wewe ndio umeweka.
Nimewekwa naye na bado ulikuwa una enjoy.
Unaongelea about betting.
Si ulikuwa una enjoy?
Ah, na enjoy nini?
Si ulikuwa una enjoy, ulikuwa una enjoy sekete, ulikuwa una enjoy hizo pesa, ulikuwa una enjoy kumbuli, hata
Na enjoy nini? Ai, pesa gani? Asifi hizo pesa zenye mmenipea siku multiply. I didn't multiply those money.
I didn't multiply.
Pia mimi niko na pesa. Pia mimi niko na
Ulimultiply, si
How?
pesa.
ulimultiply na ukakula.
Kwani mnadhani nilikuwa nakaa hapo na nazembea juu ya hizo pesa zenyu?
Sasa una multiply na unajiwekea mimi sasa inanisaidia aje?
Eh? Nilikuwa na huyu ndo amezembea, huyu si amerudi bure.
Mimi inanisaidia aje? Ah.
Mimi hadi mkiniacha sahii hapa, mimi niko na pesa zangu. Hizo
Nimerudi bure bado narudi
Hata
pesa zenyu tu ndo
US.
unaona hata
nimezitumia.
Bado narudi US.
tukiamua kukuacha wote utabaki bila anything because your mind is just
Ai, wewe utabaki bure.
Zi bado nitarudi US na bado nitajitengenezea pesa.
downstairs.
Haya.
Na
Sasa bro.
I'm telling you what I did, I will do it
nimekwambia hiyo US hauta
Yeah.
again.
What did you do?
What I did, what I built, I can do it again.
What did you build?
Trust me.
Yeah.
What did they build? Kwani hiyo nyumba unaishi motherfucker.
Haya. Tumekusikiza.
Mbona sasa mnatuhusiana tena bro? Si huyu ni bibi yako muliamua.
walikuwa jana pamoja.
Ni bibi yangu lakini saa zingine unajua unashangaa nini inaweza kuwa
Watu wawili wamelala pamoja, achana nao.
Sasa si pia wewe ulikuwa kwa mlalo yetu.
inaendelea kwa hii akili yake.
Si pia wewe ulikuwa unalala na yeye ama uko unalala na yeye?
Wewe si pia ulikuwa unalala na yeye. Ulikuwa unalala na mimi na bado una
Unaongea ni kama wewe you are so good. You are not, by the way, you are not perfect.
Unajua sasa sikiza.
You know?
Huyu amesema sijui alikuwa hapo juu. Sijui ulisema aje?
Nilikuwa hapo ni juu tu amechukua vitu zangu huyu msichana. Nimekuwa tu na yeye, nimenyamaza, nimevumilia hizo mateso zote. Yeye ndio kupoa pesa anakuja na ni control, but thank God my other businesses were running. So right now nimemleta hapa tu ajue Juu aliamua kulipua vitu kule kwa airport. Nimezilipua zaidi. Na sasa zaidi ya hayo watarudisha kila kitu yangu. Hata kama wameandika kwa majina yao itarudishwa.
Hakuna, mimi hakuna kitu nakurudishia.
So nyinyi mnataka nini huyu arudishe nini?
Mimi hakuna kitu naweza mrudishia.
Nyinyi mnataka huyu arudishe?
Arudishe mahari.
Amrudishie mahari.
Hebu ona huyu mwanaume ati nirudishe mahari gani wewe?
In full.
Nini? Ah, wewe usimpige.
Wewe
Ah, oh, wacha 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 wacha.
Nirudishe mahari gani wewe? Huyu mwanaume hebu muone.
Ah, bro wacha usipige.
Angalia huyu.
nini?
Ah, bro wacha.
Ni nini unakuja we?
Ah, wacha usimpige hivyo please. Bro wacha. Pole bro. Acha usimpige hivyo.
Zima dharau za shilingi 2 wewe.
Mm?
Ngoja tutapatana.
Sasa unaenda wapi?
Ah ah. Mi niko hapa, mi niko peke yangu.
Unakuja enda hii pande ya mtu wako, enda hii pande ya mtu wako
Naweza amua kuside na mi peke yangu.
Ah, usimpige.
wewe. Ah ah, enda hii pande ya mtu wake. Ni nini unakuja hii pande? Kaa huko.
I hope tumemaliza.
Kuja ukae.
Wewe ndio unakuja na hizi kamera, sasa watu wameanza kupigana.
Si wewe ndiye uliniita.
Bro, nakwambia by the time hizi kamera zinakata hapa.
Wewe mimi nilikuita airport na tulimalizana na wewe airport. Mimi sikuwa najua leo nitakupata hapa.
Si huyu ndiye alisema sijui kuna vitu zake mnafaa kusolve maneno.
Mimi ID yake na passport yake nitampea, lakini the rest asahau.
Mm. Mm.
Yeah. Just forget about the houses, the everything.
Mm.
Asahau kabisa.
Mm.
Yeah, I'm not returning anything.
Hasira yangu iniruhusu kuongea sahi.
Yeah?
Sahi kuongea tena.
Mm.
Acha tutaleta mzazi ata conclude.
Mm. Mm.
Yes.
But ni kama huyu demu amekuwa akipitia mambo na hakuwa anasema, so but sasa bro, unajua ni vizuri pia bro, kama kuna shida mnaongea bro, unaelewa?
Huyu ni mtu mkubwa bana.
At least pia ukue sorry nini, uombe msamaha.
Sasa hii tunaweza ongea nini na huyu? Tunaweza ongea nini na huyu hata?
Sitaki msamaha. Sitaki.
Ni nini tunaongea?
Sitaki msamaha kabisa.
Mm? Mm?
Sitaki msamaha.
Mm.
Nataka tu vitu zangu.
Sasa kama hutaki msamaha unataka upewe nini? Sasa hizo vitu utapewa aje na ziko kwa jina yangu? Unless sasa kama unataka kuniua. That is the only way you can do it. Because under the law, they are mine.
You are proud of things you have not worked for.
They are mine. Mi sitaki kujua mliokotana wapi mkapeana wapi.
So
Mimi bora ziko kwa jina yangu. Hi.
wewe kuja kwa hii familia,
You will have to fight so much to get all that. Yeah.
so wewe kuja kwa hii familia ulikuwa unataka nini sana sana? Ni pesa ilikuwa inakusumbua ama ni demu alikuwa anakusumbua ama ulikuwa unataka kudate hao watu wote? Nini ilikuwa inakusumbua kuja kwa hii familia?
Ni sekete anapenda nginyo sana.
Na biashara huyo.
Anapenda nginyo sana huyu msichana. Unaona sasa saa hii hata najaribu kumdefend hivi huyu msichana anataka kuniruka hapa.
Eh. Eh.
Namjaribu kumdefend as my first wife.
Anakuruka juu.
Uwe nyamaza.
Anakuruka juu ni fala, umeweka kila kitu kwa majina yake, kwa hivyo hata ukienda anabaki na kakitu.
Nyamaza.
Unaenda bila.
Unajaribu kudefend bibi yako wa kwanza, mtu ananini.
Ushajaribu hadi kufungua mwanaume macho hivi na afunguki.
Kumbe huyu dem anataka
Mm.
Mm.
kucheza kote kote, huwezi amua.
Hii macho yenye unatumia bado haijatosha, si ndio?
Sasa juu unasema nimemfunga macho, nimemfunga aje?
Nakwambia
Mm.
Eh?
Sasa utamwambia kutafutia demu mwingine juu hiyo ameenda. Ah.
Tunaweza tafuta dem mwingine, kwani mara ya kwanza tumefanya? Si mara ya kwanza.
So huyu ndiye anakutafutianga?
Eh, hiyo ndo ananitafutianga dem. Si mara ya kwanza.
Wanajuana, wako biashara.
Si mara ya kwanza. Huyu anaweza enda mahali anataka kuenda.
Hata ilivyo mmeleta kwa kamera hivi, mwenye watawaona huko nje hakuna mtu atakubali.
Watakubali. Eh, watakubali.
Haya, sawa, tutaona.
ngojea DMs.
Eh?
Watakubali.
Angojea DMs.
Nani anadiamiwa?
Watakubali. Hadi tuko nao tayari.
DMs tutakuwa tuna scroll hivi.
Eh?
Kunao tayari wako.
DMs zitakuwa zina scroll hivi.
Mm.
Ni chance hatujawapea, unaona?
Oh, wanakutafuta wewe ama mademu?
Yeah. Wako pande yake na pande yangu wako.
Yeah. Unajua line ni refu.
Line ni refu sana.
Line ni refu.
So yeah.
So
Watakuja kukula mapenzi na ngono.
Yeah. Si pia umeikula,
Yeah.
Lakini mi nimekula nikiwa na mali yangu na mtanirudisha hiyo ingine yote.
umeionja, umeisikia ikiwaje? Umeionja, umeisikia ikiwaje? Umeonja ikisikiaje?
Anasikia vibaya imeisha.
Wewe unasikia tu
Anasikia vibaya
mbona
vibaya
imeisha ndio maana.
by the way uko urudi tena US?
hata mambo.
Sikurudi kwa sababu niliona niko na ati mwanaume ati acha akae huko nao, I bring back my feminine energy, ni feel kama mwanamke ati naangaliwa, kumbe bado nabaki kuangalia huyo mtu akiwa huko.
Haezi rudi. Haezi rudi.
Mm.
My businesses kila kitu nini nini, hata nimepanga ni za nini natuma.
Lakini sasa wewe
Kidogo nikimtumia, we kidogo nikimtumia hivi pesa ashatumia hii pesa.
na hiyo miaka yako yote una afford kulisha mwanaume? Una afford kulisha mwanaume?
Si pesa yenye umekuwa ukikula ni yangu.
Lakini nakuuliza, mbona unalisha mwanaume? Mwanaume anakudharau, anakufanyia hizo maneno yote, bado unaendelea kumlisha.
Wewe pia usiongee hivyo na ulikula hizo pesa.
Get sense. Mtu analearningi from experience.
Unaongea hivi na pia ulikuwa unakula hizo pesa wewe.
We nyamaza.
Ni nini?
Pia we tulia. You learn from experience.
Unajua wewe pia unakuwa na kierere mingi sana na uko hapa kando yangu sasa.
Number one, umeachwa from the word go, umeachwa. Tena umerudi, tena umepelekana US. Kwani you learn and the way you are old, aki mama.
I will learn when my things are back,
Kwani huyu
No.
okay?
amezeeka?
Amezeeka huyu.
Amezeeka?
Ndio maana unaona, si unaona ako desperate.
Mi nishachoka. Nimechoka.
Eh?
Hadi anakubali kukuwa na msichana na mwanaume. Amezeeka. She's desperate.
Wakikuja kunikatia walikuwa na
No one will accept you with your age, by the way.
See, I told you I didn't know these people.
You are very young, you are very old. No one will take you back. No one.
Kutoka high school hujai move on.
Yeah. You see, high school.
Umeshinda tu hivyo uki.
Unasikia?
So desperate. Imagine you are so desperate.
Hata pesa zangu zikirudi wewe ndio utakuwa hapo ukilia.
No.
Ukiniambia turudiane.
Nadhani
Tunakwambia ukweli. You are so desperate.
bado tuko na bado tumesimama.
Yeah.
Sawa?
Yeah.
So bro, kuna kitu unafaa urudishie huyu ama tulete wazazi?
Atarudisha. Acha kumuuliza swali.
Nikirudi wazazi wajue.
Hiyo si swali.
Muulize, uliza nini iko kwa jina yake?
Hiyo ni jibu.
Ni nini iko kwa jina yake?
Hakuna kitu iko kwa jina yake by the way.
Yenye anarudishiwa ni nini?
Hakuna. Hadi yeye ndo anafaa anarudisha.
So bro, uko sure huyu anakupenda? Uko sure huyu anakupenda?
Wewe unanipenda?
Tunaweza endelea, tunaweza songa songa.
Unaona huyo mtu anamwambia tunaweza endelea. It was a question to say yes or no.
Tunaweza endelea.
Lakini unasikia unaambua, lakini acha nimechoka kufungua huyu mwanaume macho, nimechoka kumtengeneza.
Wewe tulia. Wewe tulia. Just relax over there.
Hii ndoa yetu, acha nikwambie.
Hii it's an open relationship.
Every relationship has ups and downs.
Wow.
Yeah. And our ups, Sasa tuko down.
Sasa kama hii yetu, lazima tutaenda kando na tutasolve. After airport tuliamua kusaidiana.
Exactly.
Na huyu.
Yeah.
Na bado tutaendelea.
Ni ngono tu anaweza saidiana.
Sasa utarudi na akubalisha kesho utakuwa unamtafutia mademu wengine wanakuwa bibi wa pili.
Tunaleta the more the merrier.
The more
Eh?
The more the merrier.
the merrier. Yeah.
Tukiamua kuenjoy hiyo ni mambo yetu.
Exactly. Yeah.
Mmoja yake iliisha, ladha ya mwingine iliisha, ashaanza kushikwa na kiwaru.
Life is short. Yeah, huyu hadi huyu hata si mtamu, imagine. Hauna ladha by the way.
Mimi si mtamu na huyu ananitaka.
Ah, hadi nimechange mind by the way.
Alishaanza kusahau mastingo hapa, alafu anataka kuni
Usiongee hivyo, I can change mind any minute from now, you know? Yeah.
Mastingo za ngono naweza kuwa sijui, lakini stingo za kutafuta pesa najua.
Me want you.
ulishasahau.
Sini zangu umekuwa ukikula wewe mwanaume we. Hata huyu nimekuwa nikiwalisha.
Na atarudi kunitafuta.
Wewe unajifanya
Msafiri,
Siwezi tafuta, I
hapo.
let me tell you.
can't.
Wewe ngojea tu.
Huyu anajifanya.
All hapa down the line atarudi kunitafuta.
Wacha Msafiri nikwambie, unaona huyu msichana anajifanya sana hapa TZ ma stories za bisexual ataki.
And I will tell you.
Na tukiwa na yeye alikuwa anazienjoy vizuri tena sana.
Si alisema ulikuwa na mfuzi, ulikuwa na document zake.
Anamforce nini? Hadi siku zenye ulikuwa unajileta kwangu nilikuwa na kuforce.
Style ni dead.
Si ulisema mko ifanya?
Aache kukudanganya huyu msichana.
Mbona ulikuwa unakubali wanakubuli hivyo manze? Until juu ulikuwa na
Nimekuambia huyu msichana alikuwa amechukua vitu zangu. Eh?
Wewe ndio ulinipea. Did I force you to give it to me?
Kwani hujui kujisimamia una
Na mimi nimekwambia ID na passport nakurudishia.
bro, kuna tabia mbaya sana bro.
nani?
Unafaa utetee hata huyu juu ndio amekutoa chini mpaka akupeleka US bro.
Achana, mimi sitaki kutetewa, sitaki kutetewa.
Ai.
Eh?
Hii sasa ikifikia wazazi wake na wangu, itabidi atarudisha kila kitu tu.
Ni kiburi anataka kuleta. Huyu msichana nimejengewa nyumba before.
Na wazazi wa nani? Umejengewa na nani? Swali ni umejengewa na nani?
Haya, nimejengewa na mama yako.
Thank you.
Before tuingie, sijui nini namuingia hapa na muacha niende. Sasa ilikuwa nikae
Na wewe mbona uliacha ndoa yako ukaenda in the first place?
Si alikuwa ameenda US kutafuta do.
Thank you.
In the first place, mbona aliacha ndoa yake akaenda? Mbona venye alitoka hiyo US?
Tumeoana, hatukuwa tumeoana. We were to get married.
Mbona basi unasema
I was to come back, we get
na ukaamua
wewe si unasema
married.
we ndo
hiyo nyumba,
Napata wewe una exist.
ulijitoa kwa hiyo ndoa.
no, wewe unasema hiyo nyumba nimejengewa ilikuwa yako, si ndio?
We ndo ulijitoa kwa hiyo ndoa.
Sivyo ndio umesema? Mbona venye ulitoka hiyo US kutafuta do, mbona ukurudi kwa nyumba yako? Ndio uone unatupima. Huyu msichana anatupima hapa Msafiri.
Mbona ama ulipata huyo ameolewa already?
Nilipata, si nimekwambia nilipata akiwa na exist. Hao si wanasema wamekaa kwa ndoa miaka 2.
Mbona ukukuja?
Alirudi kujifix.
Let me tell you something Msafiri. Tangu niingie
Alirudi
Hata sijui
hiyo nyumba,
kujifix.
kama hiyo harusi ilifanywa.
huyu msichana sijaimuona.
Alikuwa anarudi kujitafuta, alikuwa anarudi kujifix.
Unaona? Kama alienda US angerudi na hiyo nyumba ingekuwa yake, at least hadi ningemuona kwa mlango amekuja kunibishia. Huyu msichana sijaimuona hadi amenibishia mlango.
But si huyu amesema pia huyu ndiye wazazi wao ndio walijenga hiyo nyumba.
Sasa mimi najulia wapi?
Si ndiye amesema?
Lakini kiburi yake ndo aliamua kujitoa.
Sasa ndio amesema saa hii.
Eh?
Mimi namuuliza hiyo masaa yote venye alijitoa kwa ndoa, nini ilifanya ajitoe kwa ndoa?
Si yeye ndo aliamua kujitoa.
Na venye ulitoka US ukarudi, ulitoka kazi. Mbona hukukuja kwa hiyo nyumba?
Na wewe mbona uingie kwa nyumba hujaona
Na hizo pesa
Ukuja
imejengwa aje?
zote mbona ungetafuta mtu mwingine?
uniambie, ukuja uniambie.
Eh?
Na hizo pesa zote mbona angetafuta mtu mwingine basi?
Ai. Na venye
Bro, lakini huyu demu
Ni mimi tu ndo uliona hivi kijana handsome ukasema urudi.
wanaume ni wengi.
Kijana Hansa ameenda kwanza unyoe. Uko na pesa ya kunyoa ama nikutumie?
Kwa hiyo nadhani
Unakaa hata sasa ukisema umetoka US, watu wanashinda umetoka US gani?
ni kiburi, ni
Ai.
bro, demu anakupenda na kufanya kile na bado unamwambia eti mbona alikupenda.
wivu amejaza kote kote. Ni kiburi huyu mzee alikuwa nayo.
Namtumia za kwenda kunyoa.
Kiburi ndo anataka kuleta.
Anakaa aje? Anakaa aje saizi?
Wewe
Pesa yake.
I groom him.
dhani kunyoa siwezi nyoa.
Eh?
Wadhani siwezi nyoa.
I groom him, lakini huyu amejigroom, amesahau kukugroom wewe.
Yeah, achana na Tony. Tony ako sawa. Ni nini una try ku advise Tony hapa?
Kuna kitu nini kama mnaeleza nyinyi wawili but sasa hiyo tutajua baadaye. So wacha tufanye hivi. Tulete mzazi wako umesema, si ndio?
Yeah.
Juu ndio pia wajue story, then from there mtajua what next, ndio? Sawa.